Tanzania hauwezi kuacha kumtaja huyu. Mnamjua ni nani? Anaitwa nani? Ladies and gentlemen, kwenye stage ya Choma Day, Misso Misondo!
Kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito. Hata kama unapendwa, acha kulia. Instagram kuposti, umeshaanza kuvimba. Mapenzi yana wiki tu, umeshabeba na mimba. Kuna kitu kizito, kitu kizito, utapigwa na kitu kizito, kitu kizito.
Misso Misondo hatari.
Tumetoka mbali sana, tumetoka mbali, tumefata tumetoka.
Kwenye Choma Day Dodoma.
Yeah.
Ni show yako ya pili nakumbuka.
Yeah, sure.
Utofauti wa show hii na ile iliyopita ni upi?
Au tofauti kwanza naweza nikasema ni vibe tu za watu na mapokezi, vitu kama hivyo. Yaani nachoshukuru kwamba watu wa Dodoma kila napokuja naonyesha kitu tofauti.
Okay.
Wana show love, yani hawaonyeshi ule uchovu kwamba bwana tushapitaga kwenye show yake ya iliyopita na nini, kwa hiyo bado vibe wanao la kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho na appreciate sana wanangu wa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Vile ambavyo unapangilia zile playlist zako, watu wanatamani labda siku moja Misso Misondo aingie studio aachie track, hilo lipoje?
Kuna track inakuja soon, nadhani kama baada ya siku 4 hivi hatari. Hiyo itakuwa ni yani ngoma ya taifa kuanzia audio mpaka video. Siongopi yani, naongea ukweli yani. Ni bonge moja la kitu.
Huwa kabla hujapanda stage huwa kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla hujapanda stage?
Kitu cha kwanza namuomba Mungu anijalie show ni perform vizuri, tunajua kwa sababu kuna mengi pale. Nafanya show, kuna wengine hawapendi na vitu kama hivyo. Wanaweza kama kusudia vitu tofauti. Kwa hiyo naomba Mungu kwanza ani bless. Lakini kitu cha pili naangalia movement ya watu na population yake jinsi ilivyokuwa na vibe yao kufanya hao ni wavuta bangi, vitu kama hivyo. Na muziki ambao unadhaulika, unaona? Sasa unajua serikali inapokutambua uwepo wako na ina appreciate kile unachokifanya, tayari kwamba inakuweka katika nafasi. Tukichukulia sehemu kama bunge ni sehemu tukufu ile, tukizungumzia sawa. Kwa hiyo kualikwa sehemu kama ile, kwa sababu kuna mtu wala si watu wa makoti tu wana hivyo, ila kuingia sehemu kama ni tayari washakuweka katika nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashukuru na kinatupa nguvu ya kuzidi kupambana na kuwaso zaidi yani kwenye maisha.
Misso Misondo, tumekuwa tukitizama kwamba kuna mziki wa Bongo Flava lakini pia kuna Singeli. Mziki wa Bongo Flava umekuwa ukitumika sana, lakini tunatamani kujitofautisha kwamba Singeli iwe ni mziki ambao unatutambulisha Watanzania. Linawezekana hilo?
Unajua mimi sikufichi bro. Yaani Bongo Flava ni muziki ambao muziki ni wa dunia kwa sababu kuna Afrobeat, R&B na vitu kibao. Ila ni muziki, huu niseme tu ni muziki wa taifa Bongo Flava. Lakini pia kuna ile muziki ni kama asili ya sehemu. Sio kitu ambacho official kipo dunia mzima. South Africa kuna mapiano.
Yeah, sure.
Sasa tukizungumzia Ulaya kwa kuna manini yale magoma anapiga kina nani?
R&B, hip hop zile.
R&B hivyo, Pop Smoke, yani kuna madude fulani ambao unapata huko tu. Sawa. Alafu tukija Tanzania kuna muziki wa Singeli, yani hapa ndo asili yao. Kuna maana tukichukua muziki na tunachoshukuru sasa hivi kuna wasanii wakubwa ambao wanajulikana, wanatupresent kitaifa na kidunia mzima kama kina Rayvanny, unaona wanagonga masingeli na anafika huko, nimeona alifanyia interview ile ngoma Kitu Kizito wakati yupo Marekani. Kwa hiyo naye tunajitahidi kutanua wigo wa muziki wetu ili ufike sehemu sahihi.